Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inamhusu Harmonize Konde Boy pamoja na Awilo Longomba. Tunafahamu kabisa kwamba Awilo tokea tuwe hapa Bongo amekuwa yuko interested zaidi na Harmonize, na hii imetokea baada ya yeye mwenyewe Harmonize kwenda pale katika hoteli ambayo amefikia Awilo na kumapproach kwa ajili ya kwenda kufanya kazi pamoja, ambapo amefanya kazi audio tayari na imeshaanza kusambaa. Kuna baadhi ya vipande vimeanza kusambaa kama kile ambacho Awilo alivyokuwa anatia sauti, na watu wengi sana wameanza kunoti na kujaji kwamba ni kama vile remix, kwa sababu sauti ambayo imesikika Awilo anaiweka studio ni moja kati ya sauti ambazo zimeshasikika katika baadhi ya nyimbo ambazo Awilo ameshawahi kuimba hapo zamani. So baada ya hayo yote pia vile vile ni kwamba Harmonize ametengeneza tension nyingine baada ya kuvujisha baadhi ya video. Kuna baadhi ya vipande vya video ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaimba kwenye gari, na pia vile vile kuna dance video ambayo hii tumeshazoea tukimuona mtu kama vile Diamond Platnumz huaga kila wakitoa ngoma huaga wanatengeneza na dance video ili kuonyesha watu style ambazo zitatumika kwa ajili ya kurepresent katika upande mzima wa kudance kwa ngoma hiyo mpya. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya pia Harmonize, ambapo yeye H Baba akiwa pamoja na Awilo Longomba mwenyewe wameonekana wakiwa wana dance kwa ajili ya kushow mashabiki jinsi gani ya kurespond katika upande mzima wa kucheza ngoma hiyo mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So ni kwamba kuna vitu vingi sana, na pia vile vile ukiachana hilo, Harmonize pia amegusia tena lile swala lake la kurudiana na moja kati ya maex wake, ambapo ameandika, ameposti video yake na Angela, wimbo unafahamika kwa jina la Kama, ambapo katika caption sasa ni kwamba Harmonize ameandika kwamba haya maisha ya usingo si ya uwezo ukichanganya na hii mvua na hizi mvua za Dar es Salaam ndo kabisa. Mara 10 Dubai kuna joto joto, kurudi nyumbani sio ujinga jamani, hebu nishaurini nirudi wapi? Nina nyumba mbili, nirudi Uchagani au Italy? Hiki ni kitu ambacho alishaandika hapo zamani na ameandika tena. Hii aliandika katika Insta story yake, sasa ameandika tena katika official post ambayo ameposti video ya kwake yeye na Angela, ambapo akaandika tena akawa kuishia hapo, akaendelea kwamba au nianze upya, na hivyo ndio vigezo ninavyovihitaji kwa yeyote atakayekuwa tayari. Akamtagi pale Angela akasema kwamba hii ngoma bana. So hii hapa ni post ambayo watu wengi sana hawajachukulia serious kwa sababu inaonyesha kama vile ameitumia kwa ajili ya kusupport au kuboost ngoma ambayo amefanya na Angela TZ. So tukirudi katika upande wa video ambayo imesambaa, ya dance video ya wimbo huu hapo mpya kabisa, hujajulikana kwamba ni wimbo unajulikana kwa jina gani, lakini ye mwenyewe Harmonize ameposti video hiyo akiwa yuko na Awilo pamoja na H Baba wakicheza wimbo huo, lakini pia vile vile pale chini akaweka caption inayosomeka kwamba working on Ramadhani is a blessing, yani kwamba kufanya kazi kipindi hiki cha Ramadhani ni baraka. Alafu akaandika pale featuring Awilo Longomba and H Baba, super excited Konde, ameandika hivyo. So hicho ndio kitu ambacho amefanya. Sasa tukipita katika baadhi ya page fulani hivi za udaku hapa Bongo, watu wameanza kuzungumzia hii issue kiundani zaidi. Kwa mfano huyu hapa Jay amesema kwamba bwana, Harmonize ameachia kionjo, unakionaje? Je, watu wengi sana wanahoji kwamba je, tumeona kwamba Diamond Platnumz naye pia alishawahi kufanya kazi na moja kati ya manguli wa mziki huu hapa wa upande ule wa Congo DRC ambaye alikuwa ni Koffi Olomide, na yeye pia Harmonize naye pia amefanya kazi na moja kati ya manguli pia watu ambao ni ma legend wameanza game kitambo mpaka leo hii bado wapo na wanafanya vizuri, ambaye ni Awilo Longomba. Sasa watu wanajiuliza, je, Harmonize kufanya kazi na Awilo atavunja rekodi ya Diamond Platnumz ambayo alishawahi kufanya kazi hapo zamani na Koffi Olomide ngoma ya Wa? Watu wanajiuliza hivyo. Na of course Diamond naye pia tumepita katika ukurasa wake wa Instagram tumekuta ameweka posti ambapo posti ile inaonyesha kabisa kama vile anajibu au anadondosha ujumbe fulani vya vijembe kwa Harmonize, kwa sababu tumepita katika page ya Diamond kwa sababu watu wameshaanza kujiuliza au kuweka hizo accusation au speculation kwamba jinsi gani kama iwapo Harmonize anafanya kazi na Awilo Longomba kutoka Congo, je, atavunja rekodi ya Wa ambayo alifanya Diamond Platnumz na legend mwingine kutokea Congo, namzungumzia Koffi Olomide, ngoma ya Wa.
So Diamond yeye katika ukurasa wake wa Instagram muda mfupi tu uliopita kama vile dakika 29 hivi zilizopita ameweka posti ikionyesha wimbo ule wa Wa ambao amefanya yeye na Koffi Olomide. Sasa hivi tayari una takriban milioni 60 views ikiwa ni miezi minne tu tokea upostiwe. So je, maana ya Diamond kuposti hivi ni kama vile anauliza, ana support ile hizi comment za watu ambazo zinazungumzia issue nzima ya kwamba je, watafikia huu moto wa Diamond Platnumz kufikisha milioni 60 views ndani ya miezi minne featuring Koffi Olomide, ngoma ya Wa. Je, ngoma ya Koffi, ngoma ya Awilo itafika huku pamoja na Harmonize? So ni yale yale tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Diamond naye pia ameposti kama vile kuchochea ili swala. So ni kwamba kitu ambacho amefanya hapa Diamond ni kama vile amejibu kisomi yani. Ameonyesha kabisa kwamba huu ni moto mwingine kabisa. So tukirudi kwa upande wa Harmonize na maoni ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na hiyo issue ya kuvunja rekodi ya Wa ya Diamond Platnumz na Koffi, kuna mtu hapa anaitwa Aidat 2013 ameandika kwamba Wa ni habari nyingine wewe, kila kona Wa, usichezee Simba kabisa. Huyu hapa anaitwa Nyamvua Christina amesema kwamba sipati picha hii ngoma ikitoka, maana Domo atajiua mwaka huu. Huyu hapa anaitwa CR7_TZ amesema kwamba sasa tunasubiri kauli ya H Baba, alisemaga Wa ni remix, hii kitaalam tunahitaje? Ni kwamba tunakumbuka kabisa kwamba ngoma ya Wa na Diamond Platnumz ni kwamba H Baba alishawahi kusema kwamba ule wimbo ni remix kwa sababu tumesikia mashairi ya Koffi Olomide yamejirudia. Na humu pia vile vile Awilo na hii kazi aliyofanya na Harmonize, kile kile kitu kimejirudia tena. Tuna maana kwamba kuna baadhi ya mashairi ambayo ameimba Awilo ni yale yale ambayo tumeshakusikia katika nyimbo zake za huko zamani. Huyu hapa kuna mtu hapa anaitwa Rachel Mweni 76 amesema kwamba bwana ana fosi furaha lakini anamuwaza Kajala. Huyu hapa anaitwa Akram Bura amesema kwamba Awilo kama H Baba tu. Huyu hapa anaitwa Royal Mike amesema kwamba labda aunganishe na klipu ya Zimataa. Yani wamesema kwamba iwapo kama Harmonize anataka hii ngoma ifanye vizuri basi aunganishe na ile clip yake aliyokuwa akimwambia Paula Zimetaa. Huyu hapa anaitwa Kiba Pasua amesema kwamba bwana, if mkate wa kumimina was a person I say hamo kaumuka uso. Huyu jamaa yeye amesema kwamba kama mkate wa kumimina angekuwa ni mtu basi ni Harmonize kwa sababu ameumuka uso. Rayvanny tweets amesema kwamba bwana, sema itavunja rekodi ya leo leo. Yani wamesema kwamba moto wa Diamond Platnumz na Koffi Olomide hawawezi kuvunja kwa sababu nyimbo sasa hivi tayari ina views milioni 60 na labda watavunja rekodi ya leo leo wimbo wa Koffi Olomide pamoja na Nandy. So hizo ndo comment za watu kuhusiana na hii situation, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.